Katika hotuba yake kwa taifa, Rais Ruto amesema kwamba idadi ya mawaziri waliosalia itatangazwa wiki ijayo baada ya mashauriano. Haya yanajiri baada ya shinikizo kuongezeka kwa rais kuchagua watu wenye uwezo ambao watamsaidia kutekeleza ajenda yake.
The importance of constituting a more inclusive government that unlocks the potential of citizens from all sectors to drive our national transformation and our unity. I gave the nation my undertaking to reflect at length on these issues that have been brought into sharp focus.
Rais amesema kwamba uteuzi huo ambao ni pamoja na mwanasheria mkuu wa serikali unafuatia mashauriano katika sekta ya kisiasa katika jaribio la kurudisha amani na utulivu nchini.
I also promised to consult widely on the way forward, and I also promised to craft a broad-based government that would harness the enormous potential in our country to turbocharge our economic transformation and to provide for inclusive growth.
Rais William Ruto amewarejesha Profesa Kithure Kindiki katika Wizara ya Usalama, Alice Wahome katika Wizara ya Ardhi, David Chirchir katika Wizara ya Ujenzi na Barabara, Aden Duale Wizara ya Ulinzi na Soipan Tuya katika Wizara ya Mazingira. Wengine walioteuliwa ni Dr. Deborah Mulongo Barasa katika Wizara ya Afya, Julius Migos Ogamba katika Wizara ya Elimu, Dr. Margaret Ndung'u katika Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia, Eric Mureithi katika Wizara ya Maji na Andrew Karanja katika Wizara ya Kilimo. Rais vilevile amemteua Rebecca Miano kuwa mwanasheria mkuu.
While the events of the past one month have caused tremendous anxiety, concern, and uncertainty, the crisis has presented us with a greater opportunity as a nation to craft a broad-based and inclusive citizen coalition for national transformation and progress, made up of all Kenyans from all walks of life.
Wateule wapya watalazimika kuchunguzwa kabla ya kuzingatiwa ili kuidhinishwa na bunge kama mawaziri.
I am continuing to undertake consultations across the political divide on the balance of cabinet that I will appoint shortly. The consultations are at an advanced stage, and internal processes in various sectors are underway to facilitate my appointment of the balance of this cabinet. Additionally, I will be issuing next week a clear roadmap on the assignment that the new cabinet is going to have, with clear timelines and deliverables for us to harness the tremendous potential that exists in our nation and drive our country to greatness. Thank you very much, and God bless you.
Nikiripotia Mwanzo TV, mimi ni Kasimu Wanjiru.